Kenya has lost a leader. And at the same time, Kenya has lost politics. Huo ni ukweli. And I know kama vile Raila Amolo Odinga aliweza kufa, vile watu wanaendelea kumulilia day in day out, there are some people who are not comfortable. Kuna watu hawana amani hata ya kulala usiku. And by the way, sijaona Ruto akireturn back to Bondo. Maana tuliona the first person mwenye aliturn back ni Uhuru Muigai Kenyatta. But sijaona Ruto akigo back to pay the last respect. Sijaona. Anyway, kile chenye nataka kuambia hapa, something small. Matiang'i ameenda huko Bondo, amepokelewa, tunashukuru. Na by the way, kabla hata sijaenda huko, hapa nchini kwetu Kenya kuna watu wamewahi kufa. Raila Amolo Odinga is not the first man to die, or is not even the first politician to die. Watu wamekufa. Kuanzia Jaramogi Oginga Odinga alikufa. Rudi enda huko kwa Kenyatta, he died. Enda kwa Kibaki, he died. Na hao ni former president. Lakini unapofuatilia ukiangalia mambo vizuri, hakuna mtu ambaye alikuwa mourned the same way Raila Amolo Odinga amekuwa mourned. Until now, bado watu wanaendelea ku go back to Bondo to pay the last respect. Imagine that. And that is why I'm telling you, Kenya, we have lost a leader, and at the same time, we have lost politics. Maana remember, ODM vile ilitengenezwa ikakuja na Raila Amolo Odinga. Since that time, hata kutoka nyuma, Raila Amolo Odinga has been in defense. Amekuwa tu hapo na ana play his role very perfect. Na ukiangalia kwa jicho la ndani kabisa, utaona Raila Amolo Odinga was the president of the people. Ile kujiapisha alijiapisha, it was not just for granted. Ilikuwa na maana na alikuwa anajua chenye alifanya, na chenye alifanya kiliingia ndani ya mioyo ya watu. That is why unaona mambo kama haya yakifanyika. Kwa sababu ingekuwa ni kwa sababu is just a leader, tungekuwa tumeyaona hata kwa hawa wengine ambao wamekufa. Kibaki died. Nobody went back. Vile watu wameenda kwa hii ya Raila Amolo Odinga. Alafu sasa nirudi kwa Matiang'i. Nimeona watu wengine wanaanza ku criticize that. Oh, watu wengine walienda huko na ng'ombe. Watu wameenda na ng'ombe. Lakini Matiang'i ameenda na ndizi na wimbi. Unajua kitu ambacho unafaa kujua kwanza, Raila Amolo Odinga was a traditionalist, something wanasema like that. Alikuwa ni mtu wa tradition na mwenye ameshikilia tradition kabisa. Sasa huku kile kitu ambacho kinafanyika huko is just a tradition. Wenye uliona walitoka na ng'ombe kwao wakaenda huko, that is how things are done in their tradition. Huko kwao mambo yanafanyika hivyo. Sasa kabla hujazungumza ati uliona wengine na ng'ombe, mbona umeona Matiang'i na wimbi na mandizi? Uliza kwanza uambiwe. Mimi ni Mkisii and I know better. In our tradition, wakati mtu amekufa, mostly utaona watu hapo wakiwa wamekuja na chakula. Mwingine atakuja na ndizi, wengine watakuja na mahindi, wengine watakuja na kuni. Hizo ni lazima, maana kuni they are going to be used huko wakiwa wanakesa usiku before ile siku ya kupanga matanga haijafika. Hizo kuni zitakuwa zinawashwa hapo, moto inawaka kwa hiyo boma mahali mtu amekufa, kuanzia ile siku amekufa mpaka asikwe na tena iendelee kama wiki moja ama mbili ndio waende. Angalau the family ambayo imefiriwa ina feel that warmth, maana bado hata kama wamezika mpendwa wao, Lakini kutakuwa na watu ambao wanakaa tu hapo, wanakesha usiku mpaka asubuhi, na moto imewashwa hapo, wanaendelea kuota moto mpaka asubuhi. Until ile family inaanza kufeel there is warm. Yani si eti familia imeachwa kabisa, hakuna mtu mwenye amekuwa back to the family. And this is what is happening exactly kwa Raila Amolo Odinga. So unapoona watu wanaenda huko, si eti wanaenda just for enjoyment. They are going there traditionally. Maana kwetu sisi ukifuatilia historia ya Wakisii vizuri, Wakisii si wafugaji. Hata kama utaenda upata Mkisii ako na ng'ombe, that is something we have inherited from somewhere. Traditionally, Wakisii they are farmers. Ni watu ambao wanalima, ni watu ambao wanapanda vyakula. So kile chenye ulikuwa uko nacho when the mtu amefiwa, hicho ndicho ulikuwa unapeleka. Na hivyo sasa kuona Matiang'i ameenda huko na ndizi na wimbi, that is very okay with our tradition. Kwanza especially wimbi yende halafu upikiwe ugali wa wimbi. Kwanza hata kwa harusi in our tradition, ile sima ambayo inapikwa hapo, ile ugali ambayo inapikwa hapo ni ugali ya wimbi. That is the traditional food, sio ugali ya mahindi. No, ni wimbi. So kile Matiang'i amefanya na venye nimeona amepokelewa, it's a very wonderful thing. Lakini nimekwisha kuambia there are some people ambao wanapoona hizo shangwe zote, watu wanago back to Bondo, hawana raha. Maana hata ulisikia hata before Raila Amolo Odinga amezikwa, there were people who were orphans. There are orphans hapa na pale. There are orphans. Wengine they don't see it good, hawaoni vizuri hayo yote yanapofanyika, yaani wanasikia tu kukasirika, but it has already happened. And I think the family of Raila Amolo Odinga itapokea wageni, sio sasa hivi tu peke yake, mpaka huu mwaka uishe, wageni watakuwa tu wanaenda huko day in day out, visitors, because we have seen hawa ambao wameenda huko na wanaendelea kuenda are politicians. Sasa wacha even the Kenyans, ordinary Kenyans hawajaamua kuenda. Maana one of the fine days you may even hear Wakenya especially hata kutoka TikTok wamepanga we are going there because they loved, we all loved Baba. So people are going there, watu wataenda, na yule mwenye anasikia kuumia atazidi kuumia, na huo ndio ukweli. Anyway, my good people, subscribe kwenye YouTube channel tafadhali, and then you stick here. We are bringing you everything that is happening. Pray for Kenya because we know Kenya, we have lost the leader, and at the same time we have lost the politics. Mbarikiwe.